Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya Red Velvet Marble Cake. Na kwa mapishi haya hapa mimi natumia sukari vikombe 2.5 na natumia siagi kikombe 1, na pia nitatumia mayai 6, baking powder vijiko 2 vidogo na chumvi nusu kijiko kidogo, ambayo nitachanganya kwenye unga wangu wa vikombe 3 ambao ni grams 385. Huu ni unga wa ngano tu wa kawaida mweupe. Na hapa na mtindi mzito ambao nimeutia maji kidogo ni ufanye kama buttermilk, lakini pia iwe nzito, kikombe 1.5. Na nikiwa nasema vikombe na maanisha kuwa natumia vikombe kama hivi kwa kupimia na vijiko kama hivi kwa kupimia. Haya, sasa hivi natia vanila yangu kwenye mchanganyiko wa mtindi hapa, vijiko 2 vidogo, na naanza kusaga sukari na siagi. Hakikisha kuwa siagi yako sio baridi, mayai na buttermilk au na mtindi yawe sio ya baridi, na nitakuonyesheni kwa nini baadaye nasema hivyo. Kwa hivyo nimesaga hii kiasi dakika 10 kupata mchanganyiko uwe mlaini kama hivi, mwepesi na mlaini kama hivi. Kwa hivyo utatoa pembeni kwenye bakuli, alafu nimepiga tena kwa spidi ya katikati, mwendo wa katikati kwa kiasi dakika 2. Alafu naanza kutia mayai. Mayai moja baada ya moja. Utahakikisha kwanza kama yai lako la kwanza limepigika vizuri mpaka manjano imetoka, ndo utaongeza na yai la pili. Na nimefanya hivyo mpaka nimemaliza mayai yangu yote 6. Baada ya kumaliza mayai yangu yote 6, kama mnavyoona hapa mchanganyiko wangu unaonekana kama umekatika katika, yani kama umeanza kuharibika. Haujaharibika. Hivi ni kwa sababu siagi ilikuwa yani ibaridi kidogo. Kwa hivyo nimechanganyisha mtindi wangu hapo kwenye huo mchanganyiko wa siagi na sukari. Na kwa vile siagi inakuwa ibaridi baridi, ndio unaona imekaa hivyo. Naona? Kwa keki nyingine unaweza, kama keki hii ya leo haina tabu, inaendelea kupata. Lakini kwa mapishi mengine, recipe nyingine za keki, unakuwa unashindwa kupata matarajio yale unaotegemea ikiwa viungo vyako vinakuwa kama hivi. Okay, sasa hivi nimeanza kuweka unga mafungu kiasi 5 hivi, na nafanya folding. Folding yani unatia mwiko wako kutoka chini, halafu unauzungusha, unauleta mpaka juu. Pole pole mpaka utamaliza unga wako, na sio, huna haja ya kupima. Na hii keki mimi nimepata kwa blog ya mzungu mmoja inaitwa I Love Cake Decorating, ambayo nitaweka link kama mnataka kuona mwenyewe keki yake alivyoifanya. Mimi nimeibadilisha, sikutumia recipe, nimetumia tu hiyo idea. Na wenyewe wanasema ni keki nzuri kula Christmas au Valentine. Okay, utakoroga mchanganyiko wako ufike mwepesi kama hivyo. Unaweza kutumia mashine kumalizia na mashine, sio lazima ufanye kwa mkono kama mimi. Hapa na koko, unga wa koko vijiko 3 vikubwa, na siki nusu kijiko, na baking soda robo kijiko. Baking soda na siki ina chemistry aina fulani ikichanganyishwa na huu unga wa koko yani. Ndio maana yani hii ndio red velvet inavyofanywa hasa, sio rangi tu, ni ile ladha kutokana na mchanganyiko wa hivi vitu vitatu ndio inakuwa hivyo. Na hapa mimi natumia rangi nyekundu, lakini kama huna rangi nyekundu, siku hizi naona ziko blue velvet, kuna green velvet, unaweza ukafanya purple velvet, kwa hivyo sio lazima iwe nyekundu. Yeah, wenyewe wanasema kama hii keki nzuri kwa Christmas na nini na Valentine, lakini sio lazima kula keki nzuri kama hii. Sijaweza kungojea mpaka time hiyo ifike, nimeona nifanye sasa hivi. Haya, sasa hivi kwa hivyo nachanganya vizuri, na pia hakikisha kama unga wako wa koko utauchunga, sio kama wangu ulikuwa umejaa madonge madonge. Hata sijui nilikuwa nafikiria nini. Saa nyingine unajua nakuwa nimechoka, hata akili haifanyi kazi. Hizi keki mara nyingi mimi huwa nazifanya masaa 8 ya usiku. Na siagi yangu Siku tatu ilikuwa inatiwa ndani ya friji, nikirudisha nikitia tena, nataka kupika sipati nafasi, ndio maana ilikuwa kidogo ibaridi. Hapa nilipopata nafasi nikasema nitaitumia hivyo hivyo. Haya, naongeza rangi. Utatia rangi yako mpaka utakapohisi imekolea na kwa utakavyopenda mwenyewe iwe. Alafu utachanganya vizuri. Na hakikisha kama oven lako tayari umeshaweka moto 350 Fahrenheit ambao ni 175 Celsius. Kwa mimi natumia bati la aina hili linaitwa Bundt, lakini unaweza kutumia bati la aina yoyote kuchomea keki yako, kuoka keki yako. Kwa hivyo nimeanza na unga mchanganyiko wangu mweupe, alafu tatia mchanganyiko wangu mwekundu na kugawanya hivi. Unaweza ukafanya nusu na nusu, unaweza ukafanya robo na moja kasoro. Mimi nimefanya moja chini ya tatu, yani nimeugawanya kwa mara tatu, alafu fungu moja nimechukua, sijagawanya yani ile kupima. Nafikiri mnafahamu nasema nini. Okay, alafu nimetia na nyekundu tena, alafu nimemalizia na nyeupe. Hii keki nzuri sana. Nilipoanza kuijaribu nafikiri mwaka juzi, mwaka jana, nafikiri nilifanya mara tatu katika ile wiki ya kwanza. Yani ilipendwa sana nyumbani kwangu, alafu nikaacha, nikairudia tena, na sasa hivi nilipoanza kuifanya tena, baada ya hii nimeshafanya nyingine mbili. Lakini hii nimeificha kwa sikukuu. Alafu utachukua kisu utafanya swirl. Sio lazima, kama utapenda, kama upendi haina haja. Alafu utapiga bati lako chini kidogo hivi kutoa matobo tobo. Naona keki yetu nzuri, nimepika dakika 55. Na utachukua kisu au kitu chochote uitoe huku pembeni kabla hujaitoa kwenye bati, lakini hakikisha kuwa imepoa, sio moto. Na nimesahau hapa kati pia. Utageuza, unaona. Tana, naona keki yetu nzuri sana. Alafu utamwagilia sukari juu kama utapenda, au kama utapendelea kutia cream cheese, ile glaze wanaita, unaweza ukafanya ile, au kama unapendelea hivi hivi, haina haja kutia kitu chochote. Keki yenyewe nzuri bila kitu chochote. Alafu ngoja nikate nikuonyesheni ndani vipi imependeza, na rangi nyekundu imependeza sana sana sana. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta viungo na vipimo kwenye description box ambayo iko chini ya tarehe. Asanteni.